Kuja kanisani, Mungu huwa ametayarisha neno
When we come to church, God normally prepares a word for our purpose.
kwa ajili yetu. Mimi kanisa hili limenishangaza sana,
So this church has surprised me greatly.
kuokoka tu,
When I came to salvation,
na nikaona kila nikija kanisani mhubiri amejulishwa na nani habari zangu,
and I saw whenever I come to church, then who has informed the preacher concerning my life?
mbona ananena maneno yangu tu, mbona ananena maneno yangu tu.
Why is he talking about me? Why is he talking about me?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaona labda yule aliyenishuhudia kwa kuwa alitangulia yeye kuonana na wahubiri, huenda anaenda kuwapa ripoti zangu,
So I thought maybe the one who gave me the testimony, because he was here before me, that he came earlier to see the preachers, maybe he had given my report to them because he understands me well.
maana ananielewa mimi. Nikawa na huzuni sana, kumbe yeye amenishuhudia, amenileta kanisani, kisha anakuja akanishitaki.
So I was so sad indeed. So he testified to me, he has brought me to church, and again he's coming to accuse me to the preachers.
Maana naona mhubiri ananena maneno ya kunilenga mimi, ameambiwa na nani?
Because I see the preacher, he's talking things that are directly connected to me. Who has told him?
Na sijakuwa rafiki yake wa kuongea na yeye kila saa, ameyajuaje maneno yangu?
And I have not been a friend to him. We have never talked together. So how has he known all my life?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja nikamwendea, nikasema kanisa hili ni la ajabu sana, yaani nyinyi kama mnahubiri huwa mnamuona mtu kabisa vile alivyo.
So one day I went to him. Then I said, this church is so wonderful indeed. So when you are preaching, so are you directly seeing the person the way he is?
Akaniuliza kwa nini?
Then he questioned me why.
Nikamwambia maana unaweza kunena maneno alionayo yule mtu, wacha kule kuwa nayo, na hata pengine ameyafanya usiku wa leo
I told him, because you may be talking something which concerns that person. Not only concerning him, but maybe he has done it.
au mchana wa leo,
It may be that day.
na nyinyi huwa mmejuaje?
And then how do you come to know this?
Basi akacheka akasema hapana, Roho wa Mungu huwa yuko ndani yetu.
He began to laugh and he said, no. It is the Spirit of God that is in us.
Sisi tunapohubiri tunahubiria kanisa, hatuhubirii mtu, tunahubiria kanisa.
So whenever we are preaching, we are talking to the church. We are not talking to one person. We are preaching to the church.
Sasa ukiona neno limekulenga, sasa badala ya kuhuzunika unafurahi, maana Mungu ametaka kukuokoa, amekuonyesha maneno ambayo mbele zake hayafai na yako ndani yako.
So if you find that the word is directly connected to you, so instead of getting grieved, you have to rejoice. Because God wants to deliver you. God has shown you things that maybe you have done, they are not good, and they are in your heart.
Kwa hivyo unafurahi kwamba Mungu anataka kukuokoa.
So you rejoice that God wants to deliver you.
Enda kwa mhubiri ukamwambie kile kitu ambacho amekinena
So go to the preacher and tell him everything that he has spoken and is inside you.
na kiko ndani yako, mweleze hicho hicho na atakusaidia.
You inform him everything and he will assist you.
Anaweza kukuombea, anaweza kukuambia enda kuombe msamaha, enda ukafanya vile mhubiri alikwambia.
He can pray for you, or maybe he can direct you how to go to pray at home. Or what you're going to do. So you go and do exactly what the preacher has told you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana tuliitwa hapa na Yesu tuje tuokoke, tupumzike mizigo yetu.
Because we were all called here by Jesus so that we can be saved, so that we can be given rest.
Sasa kuonyesha maneno yako, maanake Mungu anataka kupumzisha,
So when you are shown your word, the reason is God wants to give you some rest.
anataka upumzike mateso yako.
He wants to give you some rest from your persecution.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikaacha kumwazia vibaya yule aliyenishuhudia, maana ilifikiri anaenda akinisema.
So I forsook all the evil thinking. That man who had testified to me, because I thought he was the one accusing me to the preachers.
Kumbe kila mtu anaona namna hiyo.
So everyone is seeing the same way.
Kila mtu aliingia kanisani anaona kana kwamba ananenwa yeye, lakini huneni wewe.
Everyone was coming to church, the one being talked to. So we are not talking about you.
Ni kanisa linafundisha kanisa, na Roho wa Mungu ananena juu ya nafsi ya mtu.
It is the church. We are teaching the church. And the Spirit of God is talking concerning the souls of all people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.